Karibuni sana Gavoo Media katika kipindi cha The Couple. Niko mimi na mke wangu. Tunakaribisha mje kujua nini kinachoendelea katika mahusiano yetu. So niko na swali kumuuliza mke wangu kipenzi. Mke wangu, katika kufunga kwetu ndoa kuna kitu gani ambacho kimeongezeka nje ya vile tulivyokuwa tunaishi?
Maisha yanabadilika, maisha ya uchumba na maisha ya ndoa ni tofauti.
Tofauti.
Kwa ukiishi kwa akili kwamba hii ni ndoa na huu ni uchumba, utajua jinsi ya kuishi. Kwa mimi najua jinsi ya kuishi kwamba nao tunaishi kindoa. Hivyo.
Kwa kuna kitu gani pale kimeongezeka?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeongezeka na kubadilika. Ule utani sana wa mapenzi, ule wa uchumba uchumba umekuwa haupo, umekuja maisha ya ndoa ambayo ni maisha ya serious, ambayo ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu pia anafanyaje? Anayatambua. Unanielewa? Kwa hiyo vitu ambavyo vimebadilika ni kama hivyo, na maana serious imekuwepo, mapenzi ya serious yamekuwepo, kwa sababu uchumba muda wote bwana mnipishe hivyo. Ndoa inakuwa na process. Kwa hivyo
Sawa. Okay guys, tuko na maswali ya kuulizwa, so tunaomba tu share na nyie. Kitu gani utamani kibadilike kwenye mahusiano yetu?
kitu ambacho kwanza natamani ubadilike. So listen, hilo swali lako mimi umeniuliza nimekuelewa na natamani nikueleweshe ili unielewe.
Unataka usikimbie kwanza, jibu swali afu ndo jibu lingine. Jibu hili swali.
Sitamani ubadilike.
Kibadilike kwenye mahusiano yetu.
Kisibadilike.
Kisibadilike. Yaani mahusiano ni kubadilika. Mimi kisibadilike kwenye mahusiano.
Sasa niache nijibu ninavyoona. Niache nijibu, ina maana nikikujibu usiporidhika ndo utakaponiambia.
Unataka kupingana sio?
Nachotamani kwanza ubadilike. Sawa, ubadilike urudi katika mfumo. Na katika huu mfumo ambao upo katika maisha yangu ndo usije kubadilika.
Ni kitu gani uthamini kisibadilike kwenye mahusiano? Kwenye mahusiano sio mimi. Tofautisha mimi na wewe kwenye mahusiano yetu.
Wewe ni mahusiano yangu, wewe ni mahusiano yangu, unanielewa? Wewe ni mwanaume wangu. Ukitoka unatembea na moyo wangu. Sawa?
Mke wangu.
Ngongo, unatembea na moyo wangu, unanielewa? Kwa hiyo ndio maana mpaka nataka nikutoe katika ule mfumo wako wa maisha yako uliojiwekea wewe.
Nikiudondosha huko.
Nataka urudi huku. Sawa?
Kisibadilike.
Listen, nataka urudi katika mfumo wetu wa maisha ambao tulikuwa tumeyapanga toka mwanzo. Kwa sababu kuna vijitabia ambavyo vimefanyaje?
Vimejitokeza tokeza sana, yeah.
Vimejitokeza. Na vitaka viondoke, afu uje katika haya maisha yetu ambayo tuko tunaishi. Sasa yale maisha ndio usifanyeje?
Unakunywa na soda pia.
Usiondoke tena. Sawa? Yaani sitamani uje uondoke katika ule mfumo wako. Ulikuwa ni mwanaume ambaye uko charming. Yaani ukirudi nyumbani hata kama unakuta nimenuna vipi. Hata kama uweje. Lakini sasa hivi ukikuta nimenuna,
Katika hiko unachokisema sijakikataa, ila wewe mke wangu unapenda kudeka. Kwani hata ukiniona mimi pia labda katika situation labda kazini nimetoka na changamoto moja, ukiniona katika hali tofauti, subiri, ukiniona katika hali tofauti, uielewi hali yangu mimi, unachojiangalia unajiangalia wewe kwanza.
kudeka ni aje?
Mimi hapa nimenuna sasa, msubiri mke mume wangu hapa nidandia hapa. Yaani uangalie kwa mimi huku na changamoto gani, labda akili yangu iko vipi, unaniangalia mimi sasa nije kwa hiyo wewe. Ukielewa hicho kitu. Niambie kwenye mahusiano yetu sisi sasa kisibadilike kitu gani? Hapo ushanisema mimi sasa.
Kisibadilike, amani yetu ambayo tunakuwa nayo iwepo. Unanielewa? Izidi kuwepo na iwepo. Mapenzi yetu yawepo pia na hofu. Ndio unavyomuogopa kwamba Bwana Mungu yupo. Unavyomuogopa Allah. Ndio ndoa iheshimiwe.
Yeah.
Unajua sisi tunaweza kwamba unachukua kwamba yule pesa bwanangu bwana, yule mwanaume wangu. Unajua unaweza kumfanyia chochote. Unaweza ukatembea na rafiki yake, unaweza ukatembea hivi, unaweza ukafanya hiki, unajua. Ila katika ndoa mimi hata siku nikwambia sijui katika ndoa kuna ubani ule. Ubani unafikisha taarifa kule. Ina maana kitu ambacho kinifanyia mimi Mungu anifanyia kitu ambacho mimi sijakipenda. Unajua hata riziki zako zinakuwa sio smart. Sawa? Mimi nikikaa bwana wewe nenda bwana sijui nini mke wangu. Kwani mke wangu anajibu hivi? Kwani mke wangu hivi? Kwani mke wangu ana adabu unajua? Kwa kuna vitu ambavyo utakuwa unavipiga pini upande wangu. Hapo sasa unakuwa ufanyi wewe, anakuwa anafanya nani? Huyo Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukisema mke wangu mbona hivi? Kwa Mungu anakuwa ananiadhibu mimi. Bwana wewe nenda na mimi naenda zangu. Kwa katika hata safari yangu ambayo naenda hata kama ni sokoni, lazima kuna vikwazo vitatokea. Jamani nawaambia hata hawa binadamu ambao wanapuuzia. Mume. Kwa nini uliambiwa mwenye mume anania na pepo, yani pepo yako anatembea nayo? Kwa sababu ukimfanyia vitu vizuri, akakuombea, mume wako atakupenda, atakuombea, atakuheshimu. Yule unaambatana naye.
Unajua unaambatana naye.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo natamani kwamba tuendelee kuwa na amani, kwa kuna vijitabia ambavyo sio smart ulivyokuwa unavifanya, achana navyo.
Nimeenjoy na
Rudi katika ndoa yako, na maana kama ungekuwa unavihitaji kuendelea kuvifanya, ungeniacha kwanza.
chana ningeendelea kipindi hiko yani kakupa break.
Uliamua mwenyewe kuingia katika pingu kwa sababu ndoa ile mimi natoka tu naenda sokoni kwamba bwana Yesu hayupo bwana. Mimi Mwenyezi Mungu ananiona. Nimevuka geti, mimi na dhambi. Japokuwa watu wanachukua tu kwamba mambo ya kizamani, unajua sio mambo ya kizamani sana. Sawa, ni mambo ambayo yapo. Unaambiwa mama akifariki sijui mwanaume kasema wewe mama eti hapa hamna kuinuka hapa.
Sawa mke wangu.
Mwache mamako akamzike. Siinuki.
Yeah.
Mama yangu yule anakuwa lakini siinuki. Kwa nini walisema hivyo?
Lazima.
Kwa kama wewe ni mume, unahitaji heshima, unahitaji na kila kitu na wewe ni mke. Hivyo viuchafu uchafu vyako hivyo vya nje hivyo vitie damponi, rudi ndani.
Mwanzo swali langu na majibu tofauti. Wewe unapenda kuniongezeaga katika kitu ambacho mimi sijakuuliza kwa sababu nimekuuliza.
Mimi jibu langu liko pale pale. Sawa, ila najua ulitake tu, ulitake hilo jibu, lakini ndio hivyo. Ndio nimekujibu.
Umebezi sana katika kila swali ninachokuuliza unaliweka hilo hilo.
Linauma.
Utachagua rangi gani? Maana hapa naona kuna blue na pink. Ila pink si ndio ya mtoto wa kike? Naomba uanze kuniuliza.
Kike. Kwa nini usianze zote anaanzaga mwanaume ndani?
Aya, mimi nimeanza kila kitu.
Yeah.
Bismillah. Ni jina gani huwa unapenda ninavyokuita au unapenda nikuite?
Mke wangu tu nalipenda.
Mke wangu. Kwa nini unalipenda?
Ndio jina ambalo umezoesha kuniita. Halijawahi badilika. Yeah.
Tokea nitoke yani. Mke wangu.
Kabla hatujaoana mpaka now.
Okay. Sawa, nimefurahi pia. Tuendelee kufunua.
Na mimi nataka nikuulize hilo swali.
Nimegeuza.
Nafungua. Oh. Ni tabia gani usioipenda na unahisi ni ngumu kubadilika juu yangu mimi? Ni tabia gani ambayo, yeah, ni tabia gani usioipenda kubadilika?
Ni tabia yako ambayo nisioipenda afu ni ngumu kubadilika. Ongeaji.
Astaghfirullah. Mimi naongea sana.
Ongeaji. Sometimes ukiamua kuongea unaongea. Lakini napenda kukuelekeza. Sijawahi kuchoka pia katika hilo. Lakini ukiwa unajua kwa mume wangu bwana hapendi mtu, hapendi mimi nikiongea sana. Yaani ni muelewa. Sio lazima utumie nguvu kunielewesha. Kwa hiyo ukiongea tu ile mimi ni muelewa, ila usitumie sana energy yako kwa kuongea sana. Kwa hiyo unakuwaga
Mimi naona nikiongea sana naona ndo utaweza kunielewa.
kuongea sana sio kueleweka. Unaweza ukaongea sana afu nisikuelewe vile vile.
Ila ni kuharibu.
Ila ukitulia ukanieleza vizuri nitakuelewa.
Sawa.
Sawa.
Nimekuelewa.
Karibu tena. Endelea na swali. Ni nini kinakufurahisha zaidi katika uhusiano wetu?
Kinachonifurahisha.
Yaani kinachokufurahisha ndani ya uhusiano wetu.
Mapenzi tu ni kuna vitu ambavyo havijawahi kupungua.
Kupungua. Kimaanisha kama nini? Yaani mapenzi kuna aina vitu vingi ndani ya mapenzi. Sasa sijajua.
Kitu ambacho kinanifurahisha ni zaidi, mwanaume wangu anapenda amani. Hapendi ugomvi. Ndio kama ulivyosema kwamba hupendi niwe naongea sana. Yeah. Yaani hicho, unajua siku zote amani ndani ya nyumba ndio kila kitu. Kwani amani inatengeneza vitu vingi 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 vingi. Kwani hiyo amani yako ambayo unaipenda ndani, hupendi kelele, hupendi nini. Yaani ndio kitu ambacho nakipenda sana. Kwa sababu ungekuwa ni mtu wa makelele, maugomvi, manini, hamna mtu ambaye anapenda hicho kitu katika mahusiano. Napenda ni mwanaume alipoa.
Okay. Nimependa. Penda.
Mie?
Umejisahau tena. Mbona mapema sana?
Ui.
Na usio kuchungulia.
Ndio kwanza. Ni kitu gani unachokikumbuka sana kuhusu mwanzo wa mahusiano yetu? Kitu gani ambacho unakikumbuka sana?
Kitu na yani kitu nachokikumbuka ni kuhusiana na uhusiano au kuhusiana, mimi nachokumbuka kitu kinahusiana na first one tunapokutana.
Nakusikiliza.
First one tunakutana ule ni expire. Nilikuelewa sana. Unajua ile first one pale tunakutana wapi unajua? Kama unakumbuka.
Tabata.
Tabata.
Club.
So ile kile kitu ambacho hadi nilivyokuona tu first one.
Ndio nakikumbuka mpaka leo.
Naikumbuka mpaka leo. Hata mwenyewe nikikuuliza, lazima utaikumbuka hicho kitu. Una historia nyingine zaidi ya?
Hapana, mimi naomba unijibu vizuri.
Okay.
Kwa sababu ulivyonijibu kwamba first one tulivyokutana, ina maana hauna kumbukumbu nyingine tofauti na ile.
Yeah.
Tulikutana mara moja one time. Tumemeet kama dakika ngapi, mimi nikaondoka. Kama mwezi hatukuonana tena.
Hatujakutana mara moja.
Tulivyoanza mahusiano. Listen, tulivyoanza mahusiano. Kitu gani ambacho nakikumbuka mwanzoni kabisa mpaka leo? Kitu gani ambacho nakikumbuka?
Tulivyoanza mahusiano, kitu ninachokumbuka mwanzoni kabisa. Mimi nafikiri ndio iko tu mke wangu. Mungu azambe.
Ukumbuki chochote.
Vingi vipo, Vingi vipo, lakini yani mwanzoni wa mahusiano ndio iko mimi ninachokikumbuka.
Tuna miaka 3.
Hivyo vingine vipo ndani, yani sio mwanzo. Vishaingia. Tunaelewa. Ila mwanzoni kabisa ninachokumbuka mimi ni first one tunakutana.
Sijaridhika.
Hujalizika. Kwa tunaweza kuendelea na swali lingine wakati hujalizika.
Sijaridhika.
Wewe unachotaka ni kujibu kitu ambacho sio cha mwanzo.
Nijibu kwamba ni kitu gani ambacho nakikumbuka ni cha mwanzo, kwa hiyo nijibu tu. Ina maana ukumbuki chochote?
Okay, kitu cha mwanzo ninachokumbuka ni first one, subiri basi.
Miaka 3 sijafanya kitu.
Ninachokumbuka first one ni kwenda kukutambulisha nyumbani.
Nikakimbia.
Ukakimbia. Ndio kile kitu ninachokumbuka. Ilikuwa mtiti sana kupeleka nyumbani. Ndio kile kitu ambacho nakikumbuka pia. Hapo vipi?
Hicho.
Mke wangu. Sasa hapo
Anyway, tuendelee. No, tuendelee tu. Ndio ulivyokumbuka.
nakumbuka ndio ulikimbia ukweni.
Mimi nakumbuka vingi, lakini kama umekumbuka hicho.
Ni mwanzoni.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja, wanaume mna mambo mengi sana.
Kweli.
Huwezi weka vitu vingi, I know. Huwezi weka vitu vingi kichwani na kukumbuka kitu kama kile pale. Mimi najua kama unakutaka mimi mwenyewe utakumbuka sana. Ila mimi nakumbuka vitu vingi sana.
Sawa. Lakini si ndio hicho kitu ambacho tunachokilenga. Okay. Naweza kuuliza tena.
Nakuuliza tu.
Okay. Niambie wewe hivyo vitu
Ambacho navikumbuka mimi.
unavyokumbuka wewe.
Nakumbuka yani jinsi tulivyoanza, sawa? First one ambavyo unaenda kunifuata stendi, tunakuja kuanza wote maisha. Tunaanza wote upya, yani tunaanza mimi na wewe. Ni kitu ambacho nakikumbuka sana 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 sana. Unanielewa vizuri? Hakijai toka katika kichwa changu. Sana. Nakumbuka pia kuna sehemu ambayo ulikuwa unakwama na clear mimi. Ulikuwa unanipenda. Tofauti na sasa hivi, sijui kwa sababu umenizoea sana.
Utafutaji mgumu sasa hivi. Akili inabadilika.
Ulikuwa unanijali kiasi kwamba sijui nisemeje. Yaani kuna vitu ambavyo navikumbuka sana.
Ndio hivyo.
Na ndio maana wanasemaga na mapenzi ya kitoto, lakini kuna vitu ambavyo ulivyonipokeaga katika maisha yako na sasa hivi tofauti.
Tofauti. Hamna tofauti wowote, tofauti hakuna.
Sawa, ni vingi na
Hicho tu. Viko vingi, lakini kwa mimi kikubwa kwangu nilikiona ni kile. Kwa sababu nakumbuka nilikupeleka nyumbani, nakwambia kabisa tunafika nyumbani.
hukuniambia.
Sikukwambia tunafika, tunataka yaani kupita tu katika ile njia.
No, hukuniambia.
Ulivyoona tu familia yangu karudi nyuma kukimbia.
Naomba nikukumbushe. Kuna siku tulikuwa tunaongea video call na mjomba wako akachungulia. Kwa mimi ile sura nilivyoikamata haikuwahi kutoka. Kwa ile siku unanipeleka kwenu naingia kwenye kile kichochoro namuona yule mtu.
Kwa hiyo ulimnasa.
Nikajua pale nishafika.
Ni mbio.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa. Okay. Kama leo ndio ingekuwa siku yangu ya mwisho duniani, ungependa kufanya nini?
Sitamani. Sitamani iwe siku ya mwisho. Ah no, usinipangie jinsi ya kukujibu.
Subiri, subiri basi, subiri. Utamani ila ingilikuwa
Nilikuwa natamani tujue kila kitu.
kama
Kama nilivyoamka asubuhi na kukwambia hivi, unajua mume wangu nakupenda sana. Unakumbuka?
Sasa hivyo mimi navijua vyote.
Mimi natamani ungejua na kujua na kujua tena na kujua. Yaani hata ukaenda huko, mimi najua ungeenda kunitetea pia. Kwamba yule kiumbe dhambi zake naombeni mnipe mimi.
Leo kutetea.
Nikwambie kitu?
Ehe.
Mtu anaweza akasali sana. Wakristo wanakesha mpaka kanisani. Bro, sio njia ya kusema atafuta dhambi zake. Tuachane na hivyo vitu kwa sababu sisi sio tunaivifahamu.
Okay.
Tuviache kama vilivyo.
Nakusikiliza sasa.
Kitu ambacho ningekifanya. Mimi naona kama tu nilikuwa natakiwa nikueleweshe ni jinsi gani ambavyo nilikuwa una umuhimu gani katika maisha yangu.
Kwa mimi, yani mimi nataka kujua, subiri sasa. Niko hospitali pale. Si ndio? Ile mashine inadai pale. Ding, ding, ding. Unajua ile? Dakika za 90 pale. Unaniambia kitu gani yani pale? Mimi nataka kujua kile kitu ambacho tutaniambia.
Si nitakwambia tu mume wangu, jikaze, usinanilie, usiondoke.
Nisifanyeje?
Wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Biwe mwenyewe unajua, yani nje tu ya interview, nje ya kila kitu. Yani wewe ni kila kitu. Akitoka mamangu ile simu nyingi, mama hivi unaendeleaje hivi. Wewe ni kila kitu. Unajua mimi hata mtu ambaye akisema nimefiwa na mume wangu, sijui. Na kwanza nawaza ni anawezaje kucover? Oh bro, wanaume mna nafasi kubwa sana. Kubwa mno. Muda mwingine nikikutazama naogopa. Unatoka asubuhi unaenda kuforce mke wangu, mtoto wangu wale wavae wapendeze. Mimi siwezi.
Huwezi.
Mimi nitajiangalia mwenyewe mafuta nini hivyo. Kama ndo nimeanza kuforce, lakini kumwangalia mke mtoto.
Kuna nafasi kubwa.
Mpewe maua yenu.
Sawa.
Tabia gani ya kwangu mimi utamani niache, utamani niendelee?
Tabia ambayo unataka uwe, yani
Wewe ndo unatamani kwamba mke wangu asiache hiyo tabia wewe nayo tu yani.
asiache.
Akumbuke hata tabia za mke wake.
Sasa sikumbuki, sasa najiuliza. Okay. Tabia ambayo sitamani uje kuiacha. Yaani ni ile tabia ya kuwa proud na mahusiano yako.
Mimi ndo nilivyoumbwa.
Popote, sio kila mtu. Mwingine hayuko proud na mahusiano yake japo ana mahusiano. Lakini wewe popote tukiwepo na mimi, chami uko, yani uko proud na mimi yani. Yaani hata kama mtu hajui lakini atajua tu. Kwa yule bwana,
Huyo mchumba wangu.
mama mjengo ndo ili hapa. Kama siku ile.
Hiyo siku mimi usinisingizie. Ile siku mimi nilikuwa nataka nitoke, nikazunguke zunguke, sawa. Ila wewe ndo ananiambia kaa hapo. Nikitaka kwenda chooni, tunaenda wote. Mimi nilikuwa nakosaga. Kosa langu pale yule mwanamke kuja kukaa rasta zake zikakaa kwenye suruali yako, ndo kosa hilo.
Okay. So ni hivyo. Kwa hiyo ndo tabia ambayo kwangu mimi ni naipenda for sure.
Yaani ya mimi kuwa proud na mahusiano yangu.
Yeah, kwa proud. Na ndio inavyotakiwa.
Na mtu siku zote akiwa proud na mahusiano yake. Nikikuuliza wewe, mara ya mwisho wewe kuniposti kwenye akaunti yako ni lini? Na mara ya mwisho kuchat DM na wanawake ni lini?
Kuposti account mara mwisho kuchat DM na wanawake ni lini?
Na mara ya mwisho kuniposti kwenye akaunti yako ni lini?
Na mara mwisho kuposti katika account yangu. Unajua kitu ambacho
Ni lini?
nakuja hapo hapo. Ushaelewa? Cha kwanza nakuja kwenye kujibu DM. Cha kwanza. Sio kila DM ni inamaanisha vile ambavyo.
Inamaanisha
Tuseme okay, tuseme labda juzi. Alafu tukija tu kuongelea upande wa nini wa kukuposti. Mimi account yangu mfumo mkubwa sana sikuwahi kujizoesha katika mfumo wa kuposti tu. Yaani mimi nipo katika mfumo wa kujitafuta na kujitengenezea riziki pia.
nini? Unataka kuniambia, listen, nisikilize nikwambie kitu.
Unaelewa? Tulia basi. Si umeniuliza swali mke wangu.
Naomba unisikilize. Sawa, nimekuuliza, lakini na pia naweza kuongea kitu hapo.
Naomba nishushie.
Mara ya mwisho, sawa, umetafutwa na mtu, oya, Tozi, nipandishie ngoma yangu hapo. Ni lini? Na uniambie bwana kuna clip moja bwana mimi nilitafuta hapa na mtu akanitumia kishingapi ngapi, niambie. I know you.
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa kama mwezi huu kuna mtu alinicheki.
Ni clip gani?
Lakini sikuconfirm naye tu, lakini alitaka kunipa kazi. Mwezi huu. Kwa hiyo nikawa akaniambia kuna kazi yangu nataka tuje kufanya. Mwezi huu ya.
Nikwambie kitu. Clip zako nyingi kukatia pale mwisho pale tulivyofunga ndoa au kabla tujafunga ndoa. Chini kwa kuna clip zangu tatu. Moja ina bleach na tattoo yenyewe umeificha bado, hujaitoa. Katika ulivyofichaga video zako zote ile bado hujaitoa. Ulitakiwa kukubaliana na hali kwamba huyu ndo mwanamke wangu. Mpaka hapa alipo sasa hivi ni mimi ndo nimefanyaje? Nimemfanya hawe hapo.
Kwa hiyo sasa nije nikufungukie kitu kimoja ambacho
Haimaanishi, no, listen kwanza. Haimaanishi kwamba mimi kuniposti nilivyokuwa vile ndo kunaweza kukuchafua wewe. Kwa nini mimi nakuposti wewe?
Okay. Naomba niko
Listen, listen. Nakuposti wewe una dread kichwani, eh? Watu wanakuona kama tozi tozi. Yaani mimi na wewe ukija kuangalia upande mwingine TikTok kule wanaweza wasituelewe kwa sababu ya muonekano wako wewe na muonekano wangu mimi. Kwa watu ambao wananifahamu mimi wanaweza wakachukua mbona sister Dua afu anatoka kama na ka young friend hivi, no. Pia ukija TikTok wanajua kwamba huyu mbona tozi sana afu anatoka na mdada ambaye anajiheshimu.
Ajui.
No. Wanatakiwa waelewe kwamba mimi na wewe ni watu gani. Sawa? Kama mimi na wewe hatuja date tukiwa wadogo, tumekutana ukubwani, kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana maisha yake, kila mtu alikuwa anaishi vile anavyoishi. Kwa kama mimi ulinikuta na bleach, umenikuta na tattoo, umenikuta na nini, huwezi sema kwamba mke wangu futa tattoo. Unaponipa pesa nenda kafute tattoo ndo nitakapofuta. Ila mimi dread zako nafahamu ni mara nyingi nazipambania. Hizo nywele nimezikata juzi. Nilikuwa nazifumua hizo dread zako. Kwa sababu ukija kuangalia siku ya harusi yetu tumeposti, umejifunga remba, umependeza. Ukija kuangalia clip ambazo tumeposti juu baada ya harusi, mtu mwingine anasema, "Hey, baba harusi huyo? Ona hivyo vinywele, ona hivi na hivi na hivi." Vina disappointed mimi. Kwa hiyo nikija kuangalia mimi, mbona kwanza naongoza kumposti mwanaume wangu? I mean dunia nzima wanaelewa kwamba mimi na yeye ni mtu na mke wake.
Alafu
Ni watu karibia bilioni ya milioni hivyo.
wote wanaelewa kwa
Wanaelewa. Lakini mtu yupo tayari atoke aje a comment kwenye DM yako, eh? Sawa? Anakuja DM anakuambia nakupenda. Unanielewa? Kile yule mtu mimi namhifadhi. Sawa? Anakuambia nakupenda, mume wa mtu. Au unakuta request zangu mimi unakuta mtu, Mima so cute. Naweza kujibu thank you. Naomba namba yako tuwe marafiki. Naweza kutoa namba. Mimi ni mwanamke ambaye kwamba kinamna moja ama nyingine najiheshimu. Ila wewe ni mwanaume usiyejiheshimu. Kwa sababu ukijibu mtu akakutumia kopa I love you, anafahamu hivyo kwamba una mke nini, mtiririko wako wa maisha huu, kwa sababu maisha yako ni hapo public. Unaelewa? Akakwambia nakupenda, I love you, akakutumia kopa, unanielewa? Ina maana kanidharau mimi, sina thamani ya kukupenda mimi, ana thamani yeye. Mpaka unajibu I love you too, takupenda pia, sijui kitu kitu gani hivyo. Iliniuma na ninavyoongea hapa bado inaniuma. Unanielewa vizuri? Kwa mpaka nafikia stage na kujibu vile kwamba mmenishusha thamani pia mimi ambaye nipo nyumbani nalea mtoto na kusubiri wewe. Mbona mimi sijibu request? So cute, mimi na ubaya gani kusema thank you. Wewe naomba tuwe marafiki mimi hivi na hivi, naomba namba yako. Mimi naweza kutoa namba masaa 24. Ila ukimwona mwanamke anagawa namba, sio mwanamke wa kuoa. Unanielewa? Kwa mpaka mimi kukuelekeza kwamba kuna vitu hiki na hiki na hiki sijakipenda. Sijakipenda. Na yule pia alokuchatisha au mlochati pia mtambue kwamba ni kitu ambacho kilinikera. Sawa? Muelewe kwamba ni kitu ambacho kilinikera na sikufichi. Kuna muda paka na nyong'onyea, najishusha thamani. Mimi ni mke. Ni mke wa Tozi Mpore, mimi karibia milioni ya watu wanajua. Ni mama mtoto wake, si ndio? Lakini mpaka mtu anapata ujasiri kwamba Tozi I love you.
Pia hata comment haziishi. Pia huwezi kumforce binadamu aelewe jinsi unavyoelewa wewe. Mbona mimi na hofu na mume wa mtu? Sawa? Mimi na hofu. Usifikie bana mwenzako atapata hofu. Sawa? Wewe ni mvulana. Kuna
Mimi sio mvulana, mimi baba.
I know. Kuna mwanamke pia anaweza kuona akavutiwa na wewe, nimekupenda kaka, namba ya simu. Sio kama hafahamu kwamba una mahusiano. Anafahamu. Hata pia mimi ni mwanamke, ni mama. Sawa?
Mama, mama.
Ni mama eh? Hivyo. Sio kama kuna mtu aelewe kwamba mimi nina mume.
Mama shangazi.
Hata ukija katika mazingira yatuzunguka, mtu anajua kwamba yule pale mema ana mume wake bwana na ana mtoto. Ila mtu kukufuata, mima, sorry, naomba namba yako. Sio shida zake. Kwa sababu pale anapoenda kukutaka wewe, mtakapoona na nyinyi wawili wewe haupo. Au mimi pale ninavyochati naye nafuta SMS wewe haupo. Heshima ni kitu muhimu sana katika ndoa.
Kabisa. Lakini mimi sina kuheshimu.
Mke ni kila kitu katika ndoa.
Mimi sikuheshimu mke wangu. Tuongee tu real na tuongee tu. Mimi sikuheshimu.
Mpaka kwenda kufanya vitu vya ajabu. Listen, unaweza ukaniheshimu kwa nyama yako ya nje, mwili wako wa nje, ngozi yako ambayo inanionyesha mimi kwamba mume wangu ananiheshimu. Lakini mimi kuna vitu ambavyo nikasema mume wangu mimi ananikosea, japokuwa ananipenda, ananiheshimu, lakini kuna vitu ambavyo unafanyaje? Unazingua. Unanielewa? Kwa ni kama pia unahitaji amani ya ndani kwako izidi kudumu, be careful my husband.
Okay guys, jamani, wanawake wanaonisumbua DM niacheni na mke wangu. Mke wangu
Unacheka, watakuacha kama unacheka.
No, mke wangu. So kila kitu tutaweka katika userious. Unaelewa? Sometimes vitu vingine tunabidi tu, unajua iko hivi. Mtu akishakuja kukill kosa inamaanisha anahitaji nini? Msamaha, maisha mengine kuendelea, si ndio? Lakini wewe mke wangu ni mgumu sana kusamehe.
Na nikusamee kwa sababu gani?
Sasa kwa nini mimi nakuja kuomba msamaha? Nahitaji nini?
Unaweza kuja kuniomba msamaha kwa makuzi kwamba akinisamehe fresh, asiponisamehe hapa wela wela.
Lakini asilimia kubwa mimi najiwekaga hamna. Kwa sababu najua hapa sijasamehe. Kwa sababu kinajirudia.
Umeona kama hiki kitu? Hiki. Mimi sijawahi kukusamehe. Labda nikusamehe leo niseme kwamba nimekusamehe. Kwa sababu kitu ukifanya makusudi. Usingeacha SMS bro.
Kweli.
Tuachane na hayo. Mimi nimekusamehe mume wangu.
Lakini mke wangu, hilo lilikuwa sio swali.
Linaendelea
Hilo lilikuwa sio swali kabisa. Unajua?
nje ya swali, lakini si nimeongelea jinsi ninavyojisikia.
Hakuna swali lililoandikwa humu kwa umemfumania mume wako au huja nini.
Kama alipo tutalikuta na ndio utakapoenda kunijibu. Sasa jichatua. Twende.
Umeongea vitu vingine tofauti unajua.
Daddy, nipe swali lako.
Okay. Sio umenibabatiza.
Nikilikuta utalijibu.
Na tayari nishaijibu.
Utalijibu.
Unapohisi huzuni unahitaji kufanya nini? Unapohisi huzuni unahitaji nifanye nini?
Yaani wewe unifanyie mimi kitu gani?
Yeah.
Unapohisi huzuni. Mimi napenda ukumbatiwe tu. Yaani unikumbatie kwa nguvu. Unipe maji ya kunywa, unikumbatie tu, yani hivyo. Mimi wanakuwa niko normal. Kwa sababu pia nakupenda mume wangu. Au nataka nikihisi huzuni niende nikakumbatie ukuta. Utakuwa no.
Mimi sipo sasa bro.
Haupo nakusubiri, au kama haupo mimi nakutafuta kwenye simu mume wangu.
Nipo mkoa hapo labda.
Nitume hata kiemoji tu cha kulia ujue kwamba mke wangu bana yuko normal. Unajua mume wangu.
Kwa ukituma kimoja cha kulia afu mimi nipo mkoa kuna kutumia kimoja gani?
Ndio upo mkoa sasa, ndio tupo wote. Umeenda kazini hapa na huwezi safiri.
Nimesafiri sasa.
Upo umeenda kazini.
Siwezi. Naweza nikamishwa kikazi.
Sio kweli.
Kwani hicho tu?
Kwa hiyo mimi napenda tu uwe karibu yangu, unikumbatie, unipe maji ya kunywa, nakuwa niko normal. Ndio kitu ambacho nachokipenda sana.
Maji ya kunywa baridi ya moto.
Ya baridi. Sio jana nilivyohangaika.
Okay, sawa. Endelea kuniuliza swali.
Ya baridi. Unapenda nikuonyeshe upendo kwa njia gani? Maneno ya kutia moyo, muda, zawadi, matendo. Hapo ni vitu vinne tofauti.
Yaani vitu vinne tofauti. Yaani kikubwa mimi
Maneno ya kutia moyo, muda, zawadi, au nini? Matendo.
nichague kimoja tu.
So uchague useme unapenda nini?
Kikubwa mimi napenda matendo, sipendi maneno sana.
Matendo gani?
Yaani matendo, mfano labda Nimerudi nimechoka. Sababu sometimes unaweza kuongea tu mali tumeongea. Lakini ukishafanya tendo ina maana kwangu mimi naona kweli hapa kajali.
Mimi nitafanya tendo ili uwe listen.
Mfano labda.
Listen. Mimi nataka nifanye kitu sasa na umetoka kazini umechoka, si ndio? Na nataka nikuonyeshe upendo. Umetoka kazini umechoka, umelala. Mimi nitafanya kitendo gani sasa ili uje hivyo?
Matendo. Nimetoka kazini nimechoka. Mfano, nimerudi zangu nyumbani. Mwili wangu unauma. Nimepambana huko najua. Utaninyoosha. Nalijua. Utaninyoosha. Kama maji yako sijaekewa chooni huko, utaniandalia. Si unaelewa?
Jamani, chooni kuna bomba.
Chakula, subiri basi. Chakula sijui utaniandalia. Unajua kuna vile yale matendo, unajua maneno bwana, unaweza tu labda mimi nimerudi. Pole.
Pole mama.
Inaweza tu ikawa pole tu ile kawaida. Pole, unaelewa? Alafu mimi leo nimechoka, chakula kile pale, najipakulia mwenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo ni maneno hayana mashiko, ni tofauti na vitendo.
Kwa vitendo umefika, nimekukandakanda, nimekupeleka bafuni.
Yeah, vitendo vizuri, nimefika, umenipokea mzigo. Kitendo tayari ushafanya. Nimechoka pale kama nimevaa dundo, unalivua. Tendo tayari ushafanya. Unaelewa? Chakula sijui umeniwekea pale, kitendo ushafanya. Kwani ni matendo. Lakini sasa kwenye maneno utasema utaweza kuamrisha kiatu kijivue wenyewe. Kivue.
Vua.
Haiwezi.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ni ngumu.
Ui, leo.
Yeah.
Ui. Niulize swali.
Okay. Mbona mmoja mitego humu ninyoshe.
Mitego gani?
Ni kitu gani unachokithamini sana kwangu?
Muda wako.
Muda gani?
Muda wako tu ukiwa nyumbani ndo yani si hata leo nimekwambia mama. Mpaka saa hizi saa 7. Ila ningekuwa mwenyewe hapa saa hizi ndo kwanza saa 4. Kwa sababu muda wako mimi kwangu ndo kila kitu. Natamani yani nifanye vitu yani uone kwamba mke wangu mbona leo hivi hivi. Unajua? Yaani muda wako mimi kwangu ndo kila kitu. Mimi napenda muda wako.
Kwa muda tu.
Muda. Jamani muda. Muda ndo kila kitu.
Sasa ina maana ukishaupenda muda wangu, inawezekana ikafikia stage sasa sina kazi. Kwa hiyo ule muda wangu utaupenda.
Hapo tena una kazi. Tutaangalia njia nyingine ya kupenda kitu.
Umesema muda wangu.
Sio muda tena. Sasa kama utakuwa na muda, huna kazi, upo nyumbani. Tunapenda nini sasa?
Ushasema unaupenda muda wangu, sina kazi, niko nyumbani na muda wa kutosha. Na wewe unapenda muda.
Tunakula nini?
Ndio hapo sasa, wewe unapenda muda wangu. Unaupenda muda wangu, sina kazi nini? Bwana sasa kaa nyumbani, muda wa kutosha nao. Na wewe unapenda muda. Kwa hiyo utashiba muda. Utavaa muda.
Lakini mimi kitu ambacho nimekisema ndio hicho. Mimi napenda muda wako. Nisome swali tena. Ila ni muda.
Ndio maana nimekutolea mfano.
Bila muda hatuwezi kula.
Wewe unapenda muda. Tutakula huo.
Soma muda.
Ni kitu gani unachokithamini sana kwangu? Muda tena.
Hapo ni upendo tu itakuwa. Itabidi uwe upendo.
Upendo gani sasa?
Upendo wa unavyonipenda tu itabidi nithamini.
Lakini umesema muda.
Kweli tena mimi muda wako na upendo, lakini pia na upendo inabidi niupende hapo.
Upendo. Upendo. Upendo wangu mimi kwako. Unauona leo. Wewe unasemaga sikupendi mimi. Leo upendo unauona. Mimi bado hujakaa katika mstari. Bado Mungu sana. Umenijibu muda. Ushaelewa? Umenijibu muda. Umenijibu muda. Sawa? Umekuja umeniambia upendo. Sawa? Upendo siku zote ndani kwangu mimi uonekani upendo wangu mimi kwako. Unasemaga mimi sikupendi. Hata nikufanyie kipi? Nasema sikupendi. Muda sina kazi. Nipo ndani na muda wa kutosha sana, ndio kitu ninachokipenda.
Sasa ndo tutakula nini?
Wewe kitu ambacho unachokipenda yani.
Tufanye kitu kimoja. Hilo swali mimi nimelishindwa.
Unachokithamini.
Kwa sababu nilivyokuambia umeniona mimi sasa kama sina akili.
Unashindwa vipi? Mbona swali simple sana.
Wawe, nikisema nimeshindwa sasa nimeshindwa. Kwa sababu nimekwambia napenda muda wako, muda ndio hivyo huna kazi. Utakula nini? Mimi
Nasi ndo nakithamini hicho kitu.
zitaje nguzo za imani katika dini.
Ya Kiislamu.
Uongo zambi, mimi Muislamu, lakini subiri basi.
Sio uongo, zambi.
Subiri nikwambie kitu. Muislamu. Lakini wewe kwako aligundua hilo, mimi kwangu hakugundua hilo. Mimi sikuwahi kusoma chuo. Nimesoma chuo mimi nimeishia alifu tunakwambia picha linaanza. Sio unaelewa? Kwani yani hicho kitu cha wewe kunikalisha mimi chini mumeo kunifundisha bwana 1 2 3 hivi na hivi.
Kwa kweli hapana.
Kwa hiyo sijui ziko 7.
Mimi kwa kweli sijui.
Ndio hivyo.
Nisaidie mume wangu.
Mimi sijui kweli mke wangu. Na Muislamu hivyo. Nguzo za imani. Afu
Ni vitu ambavyo sikutegemea pia kama vitakuwepo.
ni yani sio kama ni surprise sana.
Nilijua ku disappointed.
Kidini siku moja moja sio mbaya. So ndio hivyo, sometimes tunaposhiana.
Nisaidie bwana.
Kweli nisaidie, mimi najua unajua.
Nguzo za Kiislamu hapana.
Unajua umesoma.
Hapana, mimi nimeshasahau.
Sio sawa, ni muda. Lakini ukinifunguliaga msahafu wako ule unauchapa ama wote.
Hapana. Muda mwingine kudanganya, unajua mtu ukiwa hujui nini, hujui Qur'ani inasomwaje. Kwa hiyo mimi nataka kuburuzia humo humo kajua.
Hakunaga uongo katika dini.
Kweli? Hapana. Kweli umeshindwa. Nguzo za imani.
Uzuri nimetetea moyo wangu na nafsi yangu. Nimeongea kitu ambacho kilichokuwa katika nafsi yangu. So ni vitu vya kujifunza.
Hii inaenda mbali, tunaonekana nani ni sisi ni
Uongo zambi hata no, kinaenda, lakini kila mtu anafahamu pia, kwa sababu hakuna kila mtu anayejua. Kama sasa hivi tu kuna wamama na mababu wanaenda kusomea vitu. Yaani mtu awe na fani. Kwa hicho kitu kwangu mimi naona ni sawa. Hata mimi mwenyewe leo hii, mimi umri wangu hujafika mbali.
Basi tutaenda kujifundisha nyumbani, usimalize maneno.
Naweza nikaenda kujifunza. Mwe kwani sikukwambia nataka kwenda kuanza chuo cha utu uzima, sio vyuo vya watoto.
Madrasa inaitwa.
Madrasa.
Mimi sijui kwa kweli.
Ni hivyo mke wangu. So utanianza kunifundisha nyumbani mdogo mdogo. Nitajifunza tu inshallah. Ukiambiwa unielezee kwa neno moja utasemaje?
Nieleze nini?
Ukiambiwa unielezee kwa neno moja utasemaje?
Nieleze nini? Kuhusu nini?
Chochote labda kuhusu labda mahusiano yetu, kuhusu labda
Nakupenda, haijabadilika. Na naona atakuwa ndo jibu kubwa sana ambalo lipo katika kipindi leo.
kwa hiyo unaongea sana nakupenda.
Nakupenda, nakwambia nakueleza nini? Kitu gani? Nieleze nini? Nikuelezee nini?
Ukiambiwa unieleze kwa neno moja utasemaje?
Nieleze nini?
Nieleze mke wangu, unajua nini kwa
Nakupenda. Na nikueleze tu mume wangu. Wewe ndiye kila kitu.
ndio kila kitu, my everything.
Sina cha kukueleza tofauti na
Sawa, hili swali limekaa kimtego mtego fulani hivi, sema ni fupi.
ungependa tupange malengo gani ya muda mrefu pamoja?
Malengo ya kupanga mimi na wewe ya muda mrefu.
Muda mrefu.
Mimi na wewe. Malengo yako mengi sana na bado hata moja tujamaliza.
Moja lipi? Kuzaa tumeshazaa.
Bado
Ndoa tumeshafunga.
kuzaa, mbona ligi bado inaendelea? Inabidi tukamilishe timu.
Ya mpira. Huko utakuja na za mimi huwa unavunjika na miguu, maana atakuwa anakupigiza hatari. Wewe nijibu kwanza. Ungepanga, yani tupange yani mipango gani, yani malengo gani mimi?
Mimi na future nyingi sana kufika mbali na mke wangu. Mimi na wewe.
Hivi ukisema kwamba baba mimi na malengo ya kutaka kujenga nyumba pamoja mimi na wewe mke wangu, sawa?
Sasa mbona nisemea?
Listen, no, listen. Kwa sababu unajilambalamba.
Najilimbwasa.
Unaona? Ina maana hamna binadamu yote anajua kwamba kuna binadamu sisi hapa tutakuja kujenga nyumba yetu.
Afu nikwambie kitu. Kila mtu ana ndoto ya kujenga. Na kila mtu ana ndoto ya kumiliki sijui magari, sijui unaelewa?
Kwa hiyo unatakiwa useme. Useme.
Kufanya biashara, tuna kampuni ya.
Kampuni. Si ndio kama kujenga. Ina maana hamna binadamu anaitamani kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Ya, ni kampuni. Yaani mimi ni mtu wa kuangalia sana katika nafasi tofauti na ya maisha.
Nijibu bwana, mimi hujanijibu. Kwa sababu kama wewe mwenyewe hapo unakuta umekaa mwenzio kakaa kule anaokota machupa na mpango wa da. Na malengo kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Yule muokota machupa.
Na Mungu atamsaidia pia, atafika katika nafasi. Nguvu yake.
Kwa hiyo na wewe Mungu atakusaidia endapo utakazana fanya kwa malengo.
Nguvu. Nguvu kazi.
Kwa hiyo wewe sema malengo yako ya mimi na wewe tunafika wapi?
Malengo yangu tunaanza hapa hapa chini padogo padogo kwenye kuanza na biashara 1 2 3 na pia kuja kufika pale ambapo mimi napohitaji kufika.
Malengo yapi?
Nikimaanisha labda nimeshataja bado nang'ang'ana malengo yapi?
Haya malengo watu wanasema kila mtu ana mpango nayo.
Lakini mpaka leo wengine hawajatimiza.
Watatimiza kwa uwezo wao.
Watatimiza kwa uwezo? Kwa hiyo na mimi nafasi yangu na mimi nitakuja kutimiza kwa uwezo.
Sio wewe, unatakiwa utimize na mimi. Au hujaelewa?
Sasa ndio maana kuja kukwambia kwa mimi nikitimiza mimi umetimiza wewe. Ni nguvu yetu wote pamoja. Ina maana
Endapo utanitaka mimi nitimize na wewe ndio tutakafanyaje? Tutatimiza wote. Ila kama ukitimiza wewe, ni wewe mwenyewe.
Mfano labda mke wangu nakuja kufuata labda katika kitu ambacho unakipenda. Wewe unapenda urembo? Nikaja nikakufungulia labda shop ya urembo. Nguvu kazi yako wewe ndio itaniconvince mimi nikuongezee tena kitu kingine katika nguvu. Nalijua hilo.
Kweli hamna mwanamke ambaye hapendi kwenda mwanaume wake kazini. Ila unaenda kazini.
Namuombea.
Unaenda kazini na pajama unaenda.
And
Unafanya kweli vitu ambavyo sikufichi, kuna muda nikikaa yaani hicho ndio ambacho kinanikosesha amani.
no hofu.
Yaani kinanipa hofu kubwa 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 kubwa.
Lakini naomba niko
Natamani, listen, natamani kuunganisha simu yako hata sasa hivi kwamba nikaa hapa tu niunganishe. Lakini nasema mimi nikiunganisha nikakuta mume wangu anambembeza mtu kule na kwa. Yaani hofu ambayo inanipaga mimi kutoka tu nyumbani. Mimi wanapata hofu sana.
Ila unajua kuna muda mwingine haiwi vile ndani ya hofu yako, ila unajipa hofu.
Hofu yaani hofu unajua haijagi. Hofu unaitengeneza mwenyewe. Yaani kama amani ukiivunja ndani kwako, umevunja mwenyewe.
Lakini mke wangu, nataka nikukumbushe kitu. Mimi na wewe tuna muda sasa mpaka tunafikia ya. Hofu hiyo unayo mbona unatokea kitambo.
Na ndio maana hata juzi kati hapa nilikwambia, nikamwambia mimi nilikuwa naweza kukwambia wewe malaya bwana, wewe hivi na hivi mwanaume muone si hivi na hivi. Nasema ni mdomo ndio unakuwa unasema. Ila moyoni mwangu sasa bwana hamna bwana. Kwanza naye atakapenda kanaume kenye kafupi. Unajua, like najipa moyo.
Ila wewe ulinipenda mwenye hofu.
Listen, si mimi. Najipa moyo. Ila toka umenivunjisha hiyo, umenikatisha hiyo tamaa. Bameti. Muda mwingine anasemaga tu Mungu amnipe mapesa. Afu kama utavuka target.
Lakini nitakuwa na kesho hapo hata pembeni. Kwa hiyo utataka kuniweka ndani tu nisifanye kazi.
For sure nakosa sasa amani kwa sababu ya vichangamoto zako ambazo zinakuwa zinatokea leo hiki kesho hiki.
Lakini sisi tumeomba kusaidiana. Wewe utapata sawa, si ndio? Unataka kufanya hivyo unavyotaka kufanya. Mimi nikae ndani nicheze PS, labda nicheki movie. Ndio maisha.
Sio maisha, ila unatengenezea mwenyewe. Yaani wewe ndio unakuwa umetengeneza maisha.
Sasa kipi ambacho kinachohitaji ili kurekebisha katika hili?
Nikwambie kitu. Ni watu wazima kidogo, siwezi wataja pia. Yule baba na mama wanapenda, yule baba ana mkono wa kumpiga sana mke wake. Na kwa sababu mke wake hajatulia, unanielewa? Kwa mpaka akaamua kumfungia kamera. Baba anasafiri anaenda huko, lakini mke wake anamwangalia hapa. Ni nini? Yule mwanamke ndo alimtengenezea hofu mwanaume mpaka kwanza kwa nini kana kuangalia mimi muda wote hivi? Mbona zamani mume wangu akitoka kaenda kazini, bye mume wangu bye. Sasa hivi nakosa amani kwa changamoto ambazo zinatokea natoka tumefunga ndoa. Vibelenge vinapotokea. Kwani ile hofu ndo ambayo unanipa mimi nakosa amani mimi jamani, mume wangu unaenda kazini. Muda mwingine nasema, huyu kafika kazini kweli? Unakumbuka hata siku umeniaga mapema sana unaenda kazini. Sasa utamharibia siku sasa hivi. Wewe unaenda kazini. Sawa. Off.
Chingine nataka nikuongeze nataka nikuulize swali lingine.
Na ukishika simu niache.
Nataka nikuulize swali lingine. Kwa nini pale ambapo nikitoka labda unaniona labda mume wangu hapa kawaka hapa. Unataka kunipunguza hata kitu kimoja nipelee yani. Unatamani hata nivae nguo imechanika labda hivi. Afu
Na ndio maana nataka nikuulize wewe. Mpaka leo kunifikisha mimi studio nimevaa baya, umejisikiaje? Hamna dress nilikuwa naitaka kuvaa.
no, sio kujisikia.
Ukahisi nini?
Hayo ni subiri. Hayo ni mazingira ambayo mimi nilishakutengenezeaga. Ila wewe muda mwingine sometimes unataka kuvaa.
Ulinunua mwenyewe.
Nilikununulia for party. Kama unakumbuka vizuri. Nilikununulia for party tu.
Kwa mpaka pati nyingine ikaja kutokea mwakani ndo nivae.
Na tukupanga vile.
Na ndio maana nikakuuliza pale pale wakati nanyosha nguo huku nimenuna. Kwa hiyo ile nguo anavaliwa tena. Nimenuna kwa hiyo.
Sikukujibu.
Unajua pale ungenichanganya kidogo yani hata kutusingefika.
Okay.
Tungegombana.
Okay, mke wangu. So Pati itakuja. Na sio ile.
Hivyo ndio email yangu.
Zitakuja nyingi tu. Kama unataka kucheza na mimi, yani akili yangu, yani kama unataka kucheza na akili yangu mimi, vipo vingi tu ambavyo utavipata. Ila kama huwezi kucheza na akili yangu,
Hilo sio kunikataza kuvaa ile dress. Wewe mdada wewe ambaye unamchatisha mume wangu mimi, wewe. Baadhi yenu nishawajua. Tawaroga. Unajiona wapi ukiwa na mimi baada ya miaka hiyo?
Najiona wapi? Yani najua,
Yaani unajionaje yani? Miaka 5 mbele.
baada ya miaka 5 mbele. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, miaka 5 ijayo tutatoka katika nyumba za kupanga. Tutakuwa na nyumba yetu na maisha yetu mazuri inshallah, hata na kamkoko pembeni yani kale. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Miaka 5.
Miaka 5 ijayo. Yeah. Hapo bonge la house hapo. Na kama gari hapo sijui mbili tunazo. Na biashara ndo sisemi. Sasa mbona mimi ndo swali langu linakuwa la nini? Angali mimi ndo lingekuwa la mwisho mwisho hapa.
Mimi ndo nafunga kipindi.
Ni kitu gani kwenye mahusiano yetu kinakufanya ujihisi salama? Salama Jabir.
Mimi ni amani. Amani ndo inanifanya mimi najihisi yani nakuwa salama, unajua? Umenielewa? Kwa sababu amani yako mimi ndo inanifanya mume wangu bwana sana amani ndani. Unajua? Ila ungekuwa kwamba mimi kitu ambacho kinanifanya nisiwe salama, nitakaa na waza mume wangu akija hapa atanipiga. Unajua? Mume wangu anaweza nikamuuliza kitu akanitukana. Kwa vile ucheshi wako, sawa? Majibu yako mazuri, hivyo ndio yananifanya mimi nakuwa niko salama. Kwa hiyo sihofii kukuuliza swali lolote, nikijua nitapata jibu. Hata kama sio kwa muda, lakini nitapata jibu. Umeelewa? Ndio kinanifanya mimi nakuwa niko salama usalimini. Unaelewa? Yeah.
Sawa sawa. Kwa ni usalama tu. Okay, tumalize swali lako.
Ila mimi kuna kitu nataka nikuulize kwanza kabla sijamaliza.
Tumalize kwanza swali.
Na
Niulize.
ni kitu gani ambacho labda katika mahusiano yako ya nyuma ulipitia utamani kwenye mahusiano yangu mimi na wewe kijirudie?
Kwenye mahusiano yangu ya nyuma,
Yaani kilitokea ukukipenda na utamani kwamba mimi nije nikifanye.
kitu ambacho sikipendi katika uhusiano wangu wa nyuma, yaani na wewe sitaki uje ukifanye, ni Uswahili.
Mambo ya vigodoro
Mama vigodoro, sijui mashughuli shughuli, mimi sifagili.
ndo alikifanya ex.
Yeah. So ni ndio kitu ambacho sikipendi katika hata kuna mahusiano yangu ya nyuma nishawahi kuwaga na mtu kaniacha tu kwenye kiti tu hapa kakimbia nje kwenye tarumbeta. Angali nilikuwa naongea naye. Kwa ni for sure vile vitu mimi sivipendi.
Vipendi. Wapenzi watazamaji, mpo na sisi Mima Mpore na Tozi Mpore toka mwanzo tulipoanza mpaka hapa tulipo. Yaani haya ndo maisha yetu. Hatuja fake life, yani haya ndo mahusiano yetu, haya ndo maisha yetu. Pia hamna mahusiano ambayo hamna vikwazo, vipo. Kwa kuna kuelekezana hivyo. Kwa mimi naomba aendelee na kipindi kingine, kuna challenge pia zinaendelea hivyo. Si ndio baby?
Okay. Taja jina la msanii wa kiume unayempenda na uimbe nyimbo yake. Na kupiga hapa hapa. Shamjua.
Nani?
Nyampua.
Nyampua nani? Msanii wa kiume anayempenda jamani.
Sio unampenda, yani unapenda kazi zake, usiseme unampenda.
Kwanza naipenda kazi yake. I'm sorry. Naipenda kazi yake. Ni nini wanaita? Ni bado hajakuwa sana. Yaani huyu ndo ambaye kwamba nikikata nyimbo yake inakuja kichwani.
Usiseme unapenda nyimbo za maumivu.
Anaitwa nani? Udede. Anakuambia kwa hivyo ndo mtihani.
Imba.
Napenda tu ile verse ya pili anakuambia baby. Sikize, anakuambiaje? Anakuambia kwa hiyo namkumbatia vile ninavyomkumbatiaga inauma. Kwa hiyo nini?
Mimi sihusiki.
Basi wewe ndio unataka kumtoa katika lile. Kwa hiyo nampapasa vile raha nazompaga. Unajua? Kwani ni msanii ambaye nampenda na ananivutia nyimbo yake. Yaani nyimbo yake ambayo ndio inanivutia sana.
Wewe mwenyewe unakumbuka katika party alikuwepo. Kwa hiyo ile nyimbo ilinivutia sana. Ukaniambia cool kwanza cool. Ukajua ni pombe, hapana, ni nyimbo ambayo naipenda.
Na kwanza kwa nini unapenda nyimbo za maumivu ya mapenzi? Na shida gani na wewe umeolewa?
Unajua nyimbo za maumivu? No. Afu sio kila anasikiza nyimbo ya maumivu ndio anafanyaje? Ndio anaumia, hapana.
Kuna ngoma nilikuwa naipendaga mimi ya Mario. Mario ya ile Asante.
Wewe tofauti na mimi.
Ile Asante na ile Aibla ile. Ukawa unaniambia kwa nini unapenda kuzisikiza hizi nyimbo za maumivu? Lakini mimi nilikuwa nasikizaga tu for fun.
Kwa hiyo ni sio kila anasikiza nyimbo ya maumivu na ana maumivu ya moyo, hapana.
Okay, kwa hiyo ndo msanii wako na hiyo ndo ngoma yake unayoipenda.
Ndo huyu ambaye ndo nyimbo yake ambayo ipo kichwani karibia mwezi sasa, unajua. Lakini wasanii wapo ni wengi ambao nyimbo yake naipenda hivyo. Ila Udede.
Mimi nimezungumzia huyo wa kiume ambaye unayempenda na uimbe nyimbo yake. Kwa hiyo ndo umeniimbia hapo tayari.
Kiranga komo kimefanya nimekuja kwako. Ione yaliyomo nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitandani simfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoi toi auti mwongo.
Mwongo. Mwongo. Mwongo.
Maka hapo nimekabarusa.
Yeah, nimeenjoy. Nimeenjoy. Unajua ukiwa na msanii anakuimbia live raha sana.
Na Udede na haja ni support. Au hawezi kunisupport.
Tuachane naye.
Acha
Kuna swali lako hapo nataka unichape nayo kwanza challenge.
Kanyumba hapo. Mimi natamani uniimbie. Uff. Taja jina la msanii wa kike unayempenda na uimbe nyimbo yake. Msanii wa kike unayempenda na uimbe nyimbo yake. Sijui ukaniambia nampa hapa hapa.
Msanii anampenda. Sio kama nampenda, namkubali.
Hivyo hivyo ndo kumpenda ndo kumkubali hivyo. Kwa sababu hata kama ukimpenda huwezi kumpata. Unamkubali.
Na kwa nini mjaniwekea kiume?
Wa kike, mbona mimi niwekea wa kiume?
Na kwa nini mjaniwekea singeli?
Udede.
Mimi Bongo Flava.
Hapana, sisi tunajua ni singeli fan yako hivyo, lakini tunaomba tutaje jina la msanii wa kike unayempenda na uimbe nyimbo yake.
Abigail Chams, ngoma yake inaitwa Milele. Yeah. Sijui nitaiweza kwa kweli. God bless me.
Jamani, unampenda, unamkubali, nyimbo yake tunaomba tubaruzie.
Yeah. Okay. Muda wa kazi. Milele. Peana namba. Tukapeana namba, namba. Ukweli umenivutia, ya sikujua zake tabia, yo kama unashangaa. Ila nana imani na upendo, ishi nami, baki nami, daima forever wewe nami, mitihani, changamoto tushinde milele. Ishi nami, baki nami, daima forever wewe nami, mitihani, changamoto tushinde milele.
Ile bye.
Oh. Penzi letu liwe na nakupenda. Penzi letu liwe la milele. Oh, nakupenda. Okay.
Kisha kisauti.
Mbona milele? Okay, guys, tulikuwa na nyie kipindi chote kwa wakati wote. So tumefikia katika tamati za kuwaaga. Karibuni na nyie mliokuwa pembeni mwenye couple nzuri za mahusiano yenu katika ofisi za Gavoo.
Hujaonwa, unajisogeza. Kama una kapo yako na unaona hujaonwa.
Yeah, yaani haujaonekana.
Unawacheki, yani hawalingi.
Yeah, unakaribishwa katika unaangalia Gavoo Media pamoja hatua kwa hatua.
Wanakujibu, yani DM wanakujibu. Unaangalia Gavoo Media pamoja hatua kwa hatua.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.